Shedafa, huwa mtu akijua siri zangu wasimwachi salama, na wewe umeyakanyaga. Yaani lazima nikufanye na huu ndo mwisho wako. Yaani lazima nikufanye na huu ndo mwisho wako.
Kwa kuwa Pashambe ameshaonyesha nia ya kufanya kitu kibaya, yule atakufanya kweli. Kuna hii hapa kinga, hakikisha iweke mfukoni, kila unapotembea tembea nayo.
Mume wangu, humu ndani nimekuta mabadiliko makubwa sana. Hata we pia mume wangu umebadilika. Sio wewe ambaye ulikuwa hauamini kabisa masuala ya dini. Leo hii kabisa unachukua uzu kwenda kuswali.
Mke wangu, mtu sio mbwa.
Mwanangu, ninapokuambia ukae na kuilinda maiti, sio na kuonea. Yaani ni mila na desturi. Maiti haiwezi kukaa ndani peke yake, kwa sababu unapoacha maiti peke yake, kuna watu wabaya, namaanisha wachawi, huwa wanapenda kuzifata maiti na kuzitumia kwenye kazi zao, na ndio maana sitaki maiti baki peke yake. Hata wewe ukifa huwezi kubaki peke yako, lazima kuna watu watakulinda.
Sio, unanielewa vizuri?
Ndiyo.
Kwa muda huu nitakusaidia kuilinda mara moja, ila nataka nikuagize. Nahisi unaujua mfumbasi,
Ndiyo naujua.
naomba kanichumie alafu niletee, na chuma wa kutosha pia, usichelewe kurudi.
Sawa.
Unajua tofauti yetu sisi na wanyama, Mungu alivyotuumba sisi binadamu alitupendelea akatupa upeo mkubwa sana wa kufikiria. Sasa nilichukua muda wangu nikakaa nikawaza, nikaona kwenye hii dunia kuna Mungu ambaye huyo Mungu yeye ndo anasababisha maisha ya wanadamu sisi kuishi. Yeye ndo anasababisha maisha ya viumbe kuishi. Sasa nikaona ni ipi njia sahihi ya kuwa karibu na huyu Mungu ambaye yeye anatutendea wema, tunapumua bila kulipia, tunaishi bila kubughudhiwa na kitu kingine chochote. Basi nikakaa nikatafakari, nikaona ili mimi kuweza kuwa karibu na Mungu wangu lazima niingie katika dini. Sasa nimeamua kuingia katika dini ili niweze kuwa nazungumza na Mola wangu na kuweza kumuomba kwa ukaribu yale ambayo nayataka. Na nikwambie mke wangu, sio mimi tu ambaye nimeamua kuishi katika haya maisha. Nafikiri hata wewe una kila sababu ya kuchukua muda wako na kutafakari, ikikupendeza na wewe uje upande huu, kwa sababu hii ndio njia iliyonyooka. Acha niende nikaswali, alafu nitakaporudi nafikiri tutapata wasaa mzuri wa kuzungumza, nitakuelekeza vizuri namna ambavyo tunatakiwa tuishi. Basi inshallah wewe unaweza ukaendelea tu na mambo yako. Acha mimi nimalizie kuchukua uzo ili nikaswali kwanza, alafu nikija tutazungumza.
Mama, ni bora tu ungerudi nyumbani. Kutokana na maisha nyumbani tangu uondoke yamekuwa ni magumu. Sasa hivi kupika nyumbani kumekuwa shida. Baba anaondoka anaenda kwenye harakati zake, ananiacha ndani mimi na ile misukule, na mimi wakati wa kupika sina, inanilazimu na mimi nile unga kama wao. Mama, ni bora tu ungerudi nyumbani.
Mwanangu, naumia sana kwa maneno unaoniambia, na ninajua unapitia mateso aina gani, lakini utanisamehe baba yangu. Mimi tena kurudi nyumbani pale kwa baba yako siwezi, siwezi mwanangu.
Shedafa, kwa mabadiliko nilokuta humo ndani, nimeona bora niende kwanza nyumbani nikapumzishe akili, ila nikikaa sawa nitarudi.
Sawa, mimi nakupa hiyo ruhusa kwa sababu nilikuwa nashindwa tu kukuambia wewe uondoke, ila kama umeamua kuondoka wewe mwenyewe, hii itakuwa nzuri kwangu, kwa sababu hata mimi nilihitaji unipishe, kuna mambo yangu niyakamilishe. Sasa kama wewe unasema huko unakoenda kuna mambo yako ukayakamilishe ndio urudi, basi naomba usirudi mpaka na mimi nitakapokamilisha mambo yangu. Mimi mwenyewe nitakupigia simu au nitakufuata kwenu. Sio, unanielewa vizuri?
Mbona hili swala umelipokea kirahisi hivyo?
Ni bora mwanzo tulikuwa tunasikia tu kwamba mchawi, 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 na sisi tulikuwa tunalipinga hilo, tunaona anamuongopea, Lakini mwanangu, nimelushuhudia kwa macho yangu, nimeshuhudia mwenyewe. Kurudi pale tena siwezi mwanangu. Yaani bora tu niishi porini kama mnyama hivi hivi.
Kwa sababu hata wewe umelizungumza kiurahisi. Na nikwambie tu, umesema kinachokuondoa wewe hapa ni mabadiliko yangu. Nakupa onyo, huko unakoenda usisubutu kumwambia mtu yoyote kuhusiana na mabadiliko yangu. Na ukisubutu kufanya hivyo, basi familia yako itapiga inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na ukisikia hiyo kauli, basi huo ni msiba mzito. Unaweza ukaenda.
Mke wangu, unajua mi ukatili na ujua na wema na ujua, ila nimeamua kukuweka hapo nikuondoe hofu. Hii maiti kama maiti zingine, ila kidogo na mabadiliko. Hii haizikwi mpaka kazi yangu ikamilike, na kila anayejua siri yangu mara nyingi mimi ni kumuua.